Tumshangilie Bwana Yesu makofi makubwa. Makofi hayatoshi kwa Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu makofi makubwa. Ni siku nyingine tena ya kufurahi katika nyumba ya Mungu. Wewe uliye mgonjwa, tegemea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekatishwa tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe leo hapa. Anataka kuzungumza kupitia neno lake. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lipo neno mchana huu wa leo ambalo Mungu anataka kubadilisha maisha yako kupitia neno lake. Wewe uliye mgonjwa, Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Yesu akawaita wanafunzi wake, akawaita wanafunzi, akawaita akawaambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ewe uliye na mzigo, biashara yako kushindwa, jawabu la kweli ni Yesu Kristo. Napokwenda kuwakaribisha nyumba hii, nyumba hii inaye baba ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, ambaye Mungu amempa neno kwa ajili yako, kwani ni utaratibu wa Mungu kuzungumza kupitia watu wake. Napokwenda kumkaribisha baba yetu, shika kitambaa chako, shika kanga yako, shika kitambaa, tumshangilie Bwana Yesu makofi makubwa.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu.
Neno la Mungu lina nguvu ya kuponya vile vile kama lilivyofanya jana. Kama kuna mtu alishawahi kuponywa kwenye Biblia, lile neno lina nguvu vile vile leo kama ilivyokuwa miaka 2000 iliyopita. Lile neno la Mungu lina uwezo wa kubariki vile vile kama lilivyombariki Abrahamu. Lakini lazima apatikane mtu mmoja ambaye analiamini neno la Mungu ili aweze kupokea baraka zinazotokana na neno la Mungu. Kama mtu wa namna hiyo yuko mahali hapa asubuhi ya leo, nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wana wa Asafu, Mungu awabariki sana. Mnaweza mkachukua nafasi zenu, mmefanya kazi nzuri sana. Hebu ongeza makofi yako na vigelegele kwa ajili ya wana wa Asafu. Siku ya leo kuna baraka maalum kwa ajili ya mtu uliyeko mahali hapa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine leo hawako ibadani kwa sababu mvua imenyesha. Yaani mvua imenyesha, kwa hiyo siwezi kwenda ibadani kwa sababu mvua inanyesha. Lakini wewe umekuja kwenye nyumba ya Bwana asubuhi ya leo bila kujali mvua, bila kuangalia mawingu, bila kuangalia hali ya hewa. Mungu akubariki sana, na hebu jipigie makofi na vigelegele mwenyewe. Kuna wakati kama shujaa wa Bwana inabidi ujipongeze wewe mwenyewe. Ni kwa nini? Kwa sababu yumkini unaweza ukakosa mtu kama Daudi. Maana Daudi alipata mtu wa kumwambia twende nyumbani kwa Bwana, akasema nalifurahi walivyoniambia na twende nyumbani kwa Bwana. Sasa wewe unaweza usipate mtu wa namna hiyo, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu upo na Mungu anakusudi na maisha yako leo. Haleluya. Sasa kabla sijanena neno la uzima, leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026. Kwa hiyo nataka nikupongeze sana kwa kuona mwaka. Lakini pia ni siku ya kumshukuru Mungu kwa sababu kama Jumapili ya kwanza ya mwaka na wewe upo hapa, ina maana Mungu amekupendelea sana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele tena. Lakini ikiwa Jumapili ya kwanza ya mwaka huu 2026, Ninalo jambo la kumshukuru Mungu, lakini sio kumshukuru Mungu tu, kukushukuru wewe binafsi. Mwaka huu ulipoanza, Mungu alitupa baraka ya kupata godown na kuongeza eneo letu la kanisa. Kwa hiyo mwaka huu tumekuwa tukitoa hela, tunanunua, tunalipa, tunafanya nini. Tulipofika mwezi wa 6, kanisa likafungiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kila kitu kingesimama, si ndio? Na pengine aliyetufungia aliwaza tufe kabisa, tusiwepo. Kwa sababu unajua watu wengi huwa hawajui kilichosemwa kwenye barua haikuwa kufungia kanisa, kufuta kanisa. Yaani kanisa la Ufufuo na Uzima limefutwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026 tukiwa hapa nyumbani kwa Bwana, tuna sababu na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku tulifutwa sisi. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hakuna awezaye kukufuta, kwa sababu una kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Yaani tumefutwa. Yaani mtu anasema kanisa la Ufufuo na Uzima, kanisa la Glory of Christ Tanzania limefutwa. Tupo hatupo? Ukiona tupo na wakati tulishafutwa na wenye mamlaka, ujue Bwana yuko pamoja na sisi. Haleluya. Sasa shukrani yangu kubwa inakuja wapi? Katika vita ile, katika vita hiyo, yani tumefutwa na sisi tumekataa kufutika. Manake ukifutwa, usipokataa kufutika, unafutika kweli. Mwambie mwenzako usikubali kufutika. Alafu mwambie wakunifuta bado hajazaliwa. Kwa sababu the moment wanakufuta ukakubali, unafutika. Lakini sisi tumefutwa, barua ipo ya kufutwa, imethibitishwa na fulani, lakini sisi tukakataa, tukasema hakuna kufutika. Sasa kwenye vita ile tumeendelea kulipia godauni letu, lilikuwa milioni 30, sasa hivi tumeshalipa milioni kama 26. Tumebakiwa na milioni 4 tu. Ndio nikasema leo nichukue nafasi maalum sana kukushukuru kila mmoja uliyetoa chochote, yani hata kama ni shilingi moja. Unajua inaitwa milioni 26 kwa sababu kuna mtu alitoa shilingi moja. Ukiondoa shilingi moja inakuwa milioni 24,999,000. Haiwi tena milioni 26. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, tumeenda vizuri kabisa. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana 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 sana, lakini pia kwa kupigana vita. Kanisa limefutwa kwa muda wa miezi 6, limekaa katika hali ya kufutwa, lakini watu wake wa hilo kanisa wapo kila siku. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukalifuta kanisa, lakini hauwezi kumfuta Yesu Kristo kwenye mioyo ya watu wa kanisa. Hilo ndio kila jeshi la kuzimu lijue, kwa sababu jeshi la mbinguni linajua, huhitaji kulitangazia hilo. Lakini jeshi la wanadamu lijue, jeshi la kuzimu lijue, mizimu ijue, mashetani yote yajue ya kwamba Yesu akipigwa chapa kwenye moyo wa mtu, unaweza ukafuta majengo, unaweza ukafuta taasisi, lakini huwezi kumfuta Yesu kutoka kwenye moyo wa mtu aliyeamini. Hilo jambo lazima lijulikane, na mwaka huu liwe clear kabisa ya kwamba kinacholijenga kanisa sio majengo ya kanisa. Kinalolijenga kanisa sio pale tunapoabudia. Kinalolijenga kanisa sio pale tunapokutania. Linalojenga kanisa sio vyombo vya muziki hivi. Kwa nini? Kwa sababu ukiviondoa, Jumapili iliyopita si umeme ulikatika, tulipiga kavukavu. Hata kama tungekuwa chini ya mti, bado tungehubiri Injili, na Yesu angetenda kazi vile vile. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki kila mtu ambaye umetoa na yule ambaye uliomba, yani support ya aina yoyote. Lakini pia niwakumbushe ya kwamba hiyo milioni 4 imebaki. Unapopata endelea tu kutoa kidogo kidogo tu, usisubirie ziwe nyingi, 2000, 3000, 4000. Tukipata mwenye laki, 200,000, tukipata mtu akusema milioni 4 namaliza mimi mwenyewe, itakuwa nzuri kabisa, ili tuanze kulitumia lile godown kwa ajili ya matumizi ya kanisa. Haleluya, haleluya. Hebu andika somo letu sasa. Alafu jambo lingine la muhimu sana, sikiliza kwa makini, kwa sababu ninaamini leo umefunga. Kwa hiyo tutaomba kwenye hii ibada, tukimaliza unaenda kufungulia. Amen. Hatutakuwa na nimesikia amen kubwa kweli ya mtu ambaye asingependa kuja kwenye maombi jioni. Haleluya. Kwa hiyo tukimaliza hapa ndio tunamaliza kabisa maombi ya leo. Tutakutana kesho kuendelea na mfungo wetu. Amen. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, omba kwa bidii, kwa sababu leo tunafanya double impact, tunaomba mara mbili, maombi ya ibada ya kawaida na maombi ya mfungo, 2 in 1. Kwa hiyo ukitoka hapa utakuwa huru kwenda kufungulia. Kwa hiyo naomba usikilize kwa makini. Andika somo letu la leo, kukomesha matukio ya kishetani. Kukomesha matukio ya kishetani. Alafu nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Ayubu. Ni maandiko ambayo nayajua sana, lakini leo nataka tuyatumie kivingine. Hebu sema kivingine. Tunataka tumtokelezee adui kivingine. Hebu sema kuyakomesha matukio ya kishetani. Kukomesha matukio ya kishetani. Kwa kawaida kwenye maisha ya mtu tangu unapozaliwa huwa kuna matukio mbalimbali yanatokea kwenye maisha yako. Na ukiona hakuna tukio lolote linatokea kwenye maisha yako, ujue kuna tatizo. Haleluya. Sasa hapa kwa sababu tumezoea tu mtu akisema matukio, watu wanachukulia tu yale matukio mabaya. Lakini hata kuzaliwa kwako lilikuwa ni tukio. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ulizaliwa wewe. Mwangalie usoni, muulize wewe ulizaliwa? Alafu mwambie hilo lilikuwa ni tukio. Kwa hiyo tunapoongelea matukio kwenye maisha ya mtu, usio unalenga tu matukio mabaya. Kuna matukio mengine mazuri tu. Kuna watu wengine wale ambao tulikuwa kwenye dini zetu kule KKT sijui na wapi kwingine, tulipewa kipaimara, tulifundishwa kabisa mafundisho fulani hivi, alafu tukabarikiwa. Na lile lilikuwa ni tukio mojawapo kwenye maisha yangu, tukio ambalo lilikuwa linaniimarisha katika dini yangu. Majeshi, majeshi. Wengine mlipookoka mkabatizwa kwenye maji mengi, na lenyewe lilikuwa ni tukio. Wale ambao hawajabatizwa kwenye maji mengi, hebu nione mikono juu namna hii. Nataka mwaka huu kabla ya mwezi wa 3 hapo tupange ubatizo wa maji mengi. Tuzame kwenye maji, tufe pamoja na Kristo, tuinuke pamoja naye. Hebu mkono tena ili niweze kufanya tathmini. Nitawaambia siku yenyewe, siku yenyewe ipo karibu. Kabla ya mwezi wa 3 pale lazima tufanye tukio. Hebu sema tukio. Kwa hiyo ukiwa unawaza matukio, usiwaze yale mabaya tu. Ni kwa nini tunawaza mabaya? Kwa sababu maisha ya mtu yamejaa matukio mazuri na mabaya. Bahati mbaya yale mabaya na magumu yamekuwa mengi kuliko mazuri. Haleluya. Mzee Yakobo ambaye aliandikiwa ya kwamba yeye ndiye atakayejenga kabila la Israeli, aliyezaa watoto 12, siku moja ameenda kwa Farao. Farao anamuuliza, mzee, una umri gani? Mzee akamwambia, kwa kweli maisha yangu yamejaa tabu. Miaka ya kutangatanga kwangu, jamaa anasema miaka yake ya matukio mabaya ni mingi kuliko matukio mazuri. Anataka kuonyesha ya kwamba Miaka yake ya shida ni mingi kuliko miaka ya raha. Anataka kuonyesha, anamwonyesha Farao mfalme ya kwamba mimi nimekuwa na mambo mengi yasiyoeleweka kuliko yanayoeleweka. Leo Bwana atayanyosha mapito yako na matukio yako ya raha yanakuja kwa jina la Yesu. Mwaka wa 2026 uzingatie kila jambo ambalo Bwana analisema kutoka madhabahuni, lichukulie serious. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa vile vile kama Bwana alivyosema. Na mimi asubuhi ya leo ninaagiza matukio ya furaha, matukio ya amani, matukio ya kufurahisha yatokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaanza hivi kwa nini? Kwa sababu matukio yanayotoka mbinguni, matukio ya furaha yakijaa kwenye maisha yako, kuna matukio mengine yatafungiwa nje. Hauwezi ukawa una afya na kuwa mgonjwa at the same time. Huwezi ukawa unacheka na kulia at the same time. Huwezi ukawa na furaha na huzuni at the same time. Hauwezi ukatajirika na ukawa maskini at the same time. Kwa nini? Utajiri ukija, ina maana umaskini umeondoka. Furaha ikija, ina maana huzuni imeondoka. Afya ikija, ina maana magonjwa yameondoka. Na Yesu akiingia nyumbani mwako, ujue wachawi wamekoma, waganga wa kienyeji ndio mwisho wao, walogaji ndio mwisho wao, warukaji ndio mwisho wao. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Twende pamoja kwenye kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza. Nataka nikuonyeshe hiyo sura ya kwanza, alafu baadaye tutaenda sura ya pili na ya tatu nikuonyeshe kitu pale. Sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Yaani Biblia inamwelezea Ayubu kama mtu mcha Mungu, hapendi maovu. Huyo Ayubu hajui kudhulumu mtu. Huyo Ayubu mambo yake yote anafanya kwa haki. Ikifika siku ya ibada, siku ya maombi, yuko kanisani Ayubu. Hanaga matatizo na mtu. Ukiuliza mtaani mzee Ayubu, watakwambia Ayubu yupi yule mcha Mungu? Hebu muulize mwenzako, wewe wanakutambuaje? Muulize nyumbani kwako wanakujuaje? Sisi tulipokuwa wadogo nilikuwa sielewi mambo ya wokovu. Lakini kijijini kwetu kulikuwa na mama mmoja, mama mtu mzima, bibi mtu mzima sana. Sasa yule bibi ukiwa unapita karibu na nyumbani kwake unaenda shule, lazima akusimamishe. Na anaweza akakusimamisha mara 6 kwa siku. Yaani ukipita kwake mara 6 anakusimamisha mara 6. Mpaka watu kijijini walikuwa wanamuita bibi ushuhuda. Wengine wanamuita mama ushuhuda. Baadaye nilipookoka ndio nikajua kumbe yule mama ushuhuda ndiyo maana ya kuokoka. Kwa sababu ukikutana naye tu atakwambia habari za Yesu, mwanangu mpokee Yesu. Sisi hatuelewi. Sisi tunaelewa mambo ya dini, sisi wa KK. Sisi wa KK hayo mambo ya kuokoka sijui na mambo ya nini hayatuhusu. Lakini yule bibi amekuwepo kijijini, nikawaza kama ni kushuhudia tu, kijiji kizima kilishasikia habari za Yesu kupitia yule bibi. Lakini bado kulikuwa hakuna hata mtu huyu mmoja aliyeokoka. Baadaye nilipookoka nikawaza yumkini ni matunda ya yule bibi ushuhuda. Hauwezi kujua, lakini alishakufa, alishaondoka. Mimi nilipookoka nikajua kumbe kuna watu ambao wamewekwa na Mungu na huwezi kuwajua. Haleluya. Kwa hiyo yule bibi kijijini alikuwa anajulikana kama mama ushuhuda. Alikuwa anashuhudia nini? Anamshuhudia Yesu. Watu wakipita karibu na nyumbani kwake lazima akusimamishe. Akikuona mgeni kijijini, ana wewe, na anakuambia kila siku, na hatuokoki bado. Yaani mpaka tumekuwa wakubwa hatujaokoka, lakini hajaacha.
Mpaka ameondoka duniani anajulikana kama mama ushuhuda. Nikawa naposoma habari za Ayubu, ukisoma kwenye hiyo Biblia inasema alikuwa mtu mwelekevu, mcha Mungu. Kwa hiyo ina maana nyumbani kwake walikuwa wanamjua kama mcha Mungu. Bila shaka watoto wake walikuwa wanajua baba hapendi mchezo. Haleluya. Kwa hiyo akawa anaishi hivyo, anajulikana kanisani kwake, anakuwa wa kwanza kuingia ibadani, pengine wa mwisho kutoka. Ukiitisha maombi yupo, sadaka ndiye mtoaji mkuu. Biblia inaendelea inasema, kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Ina maana Ayubu alikuwa na watoto wangapi? 10 jumla. Biblia inaposema wana inamaanisha watoto wa kiume, alafu na wa kike watatu, wa kiume 7, wa kike watatu. Huyo jamaa alikuwa amebarikiwa. Biblia mstari wa 3 inaongelea mali zake. Anasema mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Kwa nini walikuwa wanafuga kondoo wengi sana? Kondoo wengi kwa sababu wakati ule nguo zilikuwa zinashonwa kwa kutumia manyoya ya kondoo. Kwa hiyo ina maana huyu jamaa alikuwa ana kondoo ambao wana uwezo wa kutoa manyoya ya kutengeneza nguo pengine nchi nzima. Kwa hiyo wanajua Ayubu ndiye supplier wa malighafi za kutengeneza nguo, za kutengeneza mablanketi, za kutengeneza makoti ya joto, zinatoka kwa nani? Kwa Ayubu. Alafu Biblia inasema pia alikuwa na ngamia 3,000. Wakati ule ngamia zilikuwa ndo zinatumika kama vifaa, kama vyombo vya kuchukulia mizigo. Yaani kama ingekuwa ni leo, mzee Ayubu alikuwa na semitrela zake 3,000. Kwa hiyo huyu alikuwa ni tajiri. Magari ya kubebea mizigo yalikuwa ni ngamia wakati huo, na mizigo midogo midogo ilikuwa inabebwa kwa punda. Anasema na jozi za ng'ombe 500. Jozi za ng'ombe zilikuwa zinatumika kama matrekta. Kwa hiyo kama ni leo tungesema mzee Ayubu alikuwa na matrekta 500 ya kulimia mashamba. Hapa anasema na punda wake 500. Kwa hiyo kama ingekuwa ni leo tungesema ana magari mengine madogo madogo, pick up za kubebea mizigo midogo midogo kama 500 hivi. Kwa hiyo Biblia inamtaja Ayubu kama mtu aliyekuwa na utajiri mkubwa, and yet pamoja na utajiri wake alikuwa mcha Mungu, atendi dhambi. Pamoja na watoto wake bado amesimama imara, anamcha Mungu. Alafu Biblia inaendelea inasema na watu wa nyumbani, na watu wa nyumbani wengi sana. Yaani kanisa hili lote tunakaa nyumbani kwa Ayubu, na hapa sisi ni wachache, hatujawa wengi bado. Ukisikia wengi sana na maana ni wengi. Unajua kwa sababu gani walikuwa wengi? Kuna wafugaji ambao wanashughulika na punda tu, kuna wengine wanashughulika na ngamia tu, kuna wengine wanalima na ng'ombe. Kwa hiyo anapokuwa na ng'ombe jozi 500, ujue kuna waendeshaji wa hizo ng'ombe watu 500. Haleluya. Kuna wachungaji wa punda wanaobebesha wale punda mizigo, kila punda mtu mmoja. Kwa hiyo kama kuna punda 500, wafanyakazi 500. Kwa tunapoongelea wafanyakazi wa Ayubu, tunaongelea watu kama 5,000, 6,000 hivi. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Kwa nini Mungu anaongelea jambo hili? Ni ili mtu yeyote atakayeona habari za Ayubu ajue ukimtumikia Mungu kwa uaminifu anaweza kukubariki. Ukisimama na Mungu vizuri anaweza kukutajirisha. Ukisimama na Mungu vizuri anaweza akakutoa pale ulipo akakupeleka juu sana. Ninaomba mtu mmoja Bwana akutembelee, akuinue, akubadilishie identity yako kwa jina la Yesu. Ayubu amemwabudu Mungu, identity yake, utambulisho wake ukawa ni mali alionayo. Biblia inamwongelea kama mcha Mungu, na ukiwa mcha Mungu vile ulivyo navyo, mafanikio ulionayo hayawezi yakatengwa na ucha Mungu wako. Ndio maana Mungu akamwambia Joshua, wewe utawaongoza wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu Musa amekwisha kufa. Akamwambia Ishike sana Torati, usiache kwenda kulia au kushoto, ndipo utakapoifanikisha sana njia yako na ndipo utakapostawi sana. Kumbe kumcha Mungu kumefungwa pamoja na mafanikio ya mtu. Nionyeshe mtu aliyefanikiwa sana na anamcha Mungu, nikuonyeshe mtu wa kweli wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tangu kwenye kitabu cha Mwanzo alipokutana na Abrahamu, jambo la kwanza alilolifanya ni kumtajirisha. Jambo la kwanza kumfanikisha. Na mimi ninaomba leo unapoendelea kumshika Mungu na kuendelea kumtumikia, utofautishwe na watu wengine kwa jina la Yesu. Mungu akutofautishe na watu wengine. Leo unaweza ukawa uko chini, lakini kwa sababu unamcha Bwana hautakuwa chini siku zote. Kuna safari ambayo watu huwa wanaianza pale wanapompata Yesu. Kuna safari ambayo watu wanaianza pale wanapoanza kumcha Mungu, na mimi ninaamua safari hiyo iwe sehemu ya maisha yako. Kila siku uinuliwe mpaka utakapokuwa mkuu sana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Ayubu anatajwa hivyo. Mstari wa 4 anasema, nao wanaoenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Hao watoto wa kiume wetu wako 7. Kwa hiyo karamu zinaanza Jumatatu kwa mwanaye mkubwa, Jumanne mwanaye wa pili, Jumatano watatu wa kiume, zinaenda. Ikifika siku 7 mzunguko umekamilika, wanaanza tena. Haleluya. Sisi tulikuwa tunasubiria mpaka Krismasi ndio karamu. Kwa mzee Abrahamu karamu ilikuwepo kila siku. Hebu mwambie mwenzako, kwa mzee Ayubu, sorry. Kwa mzee Ayubu ilikuwa karamu kila siku. Hebu mwambie mwenzako karamu kila siku. Alafu mwangalie tena mwambie karamu mara moja moja sio mbaya. Sababu sisi tunafanya mara moja moja. Huwezi kufanya wewe kila siku. Yaani hebu waza tu. Yaani wewe hata kama una hela, hela zenyewe sasa hivi unatakiwa kuzitumikia kama nini? Waza mpaka uje upate mshahara. Mtu unakaa wapi? Unakaa UDOM ofisini Mtumba. Utafanya sherehe kila siku? Yaani hata kama hela unayo inabidi uwe mtulivu. Kwa hiyo mgeukie tena mwenzako mwambie karamu siku moja moja sio mbaya. Sasa hao watoto wa mzee Ayubu walikuwa wanapiga karamu kila siku. Kwa nini? Hela si zipo? Kumbe jinsi unapokula na kunywa inaonyesha ni fedha kiasi gani ulionayo. Tukiwa tunaongelea karamu, kuna mtu hapa anasema hata ya kufuturu jioni baba haipo, unaongelea karamu. Mungu atakwenda kukuinua, utaisahau taabu yako. Mwaka huu 2026 zitakuwepo za kutosha. Zitakuwepo za kutosha. Haleluya. Sio za kupima kidogo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati ambako tunakwenda kuamuru wanaotakiwa kuleta fedha walete fedha, walioshikilia afya waachilie afya. Mtaji wa kwanza wa mtu huwa ni afya yake. Tukimpiga ambaye ameshikilia afya, baadaye fedha zitakuja tu. Ukimpiga anayeshikilia afya, baadaye wale wa kuleta fedha wenyewe wakikuona una afya njema wanakuletea tu. Sio watu wengi, sema wanaopenda kuletea fedha. Mtu ni mgonjwa amelala kitandani. Kwa hiyo hatua ya kwanza, piga aliyeshikilia afya, wale wa fedha watakuja wenyewe. Na mimi ninaagiza leo kwa jina la Yesu, aliyeshikilia fedha mwambie achia, achia. Nimesoma Biblia nikajifunza kitu cha ajabu sana. Mungu hakujisifia mtu yoyote kwa umaskini wake. Nionyeshe maskini mmoja ambaye Mungu alifanya naye mkataba au agano.
Mwangalie mwenzako, mwambie usikubali kuwa maskini. Na wao walioambiwa muulize kwa nini? Kwa sababu maskini anaweza akakuuza saa yoyote. Maskini anaweza akauza mechi. Wakati Isaka alipoona mambo yamekuwa magumu, ukame upo kwenye nchi, mambo ya kula na kunywa hayaeleweki, akasema nishuke Misri. Mungu angechelewa kidogo tu, Isaka akeshashuka Misri kwenda kutafuta mkate. Mungu akamwambia usitoke hapo, baki hapo hapo, nitakubariki kwenye nchi hiyo hiyo ulioikaa leo. Isaka akabaki Gerari. Alipobaki pale, Mungu akambariki. Kuna ukame, Mungu akambariki. Hakuna mvua, jamaa akalima, akavuna kipimo kimoja kwa 100. Kama Mungu angemwacha aende Misri, kule Misri yumkini asingeatenda tena mapenzi ya Mungu. Kwa Mungu akajua huyu jamaa kwa sababu anabeba agano la baba yake Abrahamu, angalau nifanye haraka kumtajirisha. Isaka, by the moment mwaka umeisha, mtu mmoja hapa, by the moment mwaka 2026 umeisha, jamaa amelima, amepata kipimo kimoja kwa 100. Baadaye Biblia inaniambia akawa tajiri na yeye kama baba yake, tajiri wa fedha, tajiri wa dhahabu, tajiri wa mifugo na wafanyakazi wengi. Najiuliza, Biblia inasema amelima kipimo kimoja akavuna 100. Ng'ombe wametoka wapi? Fedha zimetoka wapi? Kuna namna. Hebu mwambie mwenzako kuna namna. Mwambie tena kuna namna. Kwa hiyo cha kwanza, mwezi huu wa kwanza, huu mwezi huu wa kwanza mwaka 2026. Baadaye tukiwa tunaongea tukiwa mwaka 2030, tutasema wakati ule mwaka 2026 ndipo Bwana aliponiponya. Wakati ule mwaka 2026 ndipo Bwana aliponianzishia biashara. Wakati ule mwaka 2026 ndipo Bwana aliponikutanisha na mchumba wangu. Wakati ule mwaka 2026 ndipo Bwana aliponipa degree. Wakati ule mwaka 2026 ndipo nilipoanza masomo yangu. Wakati ule mwaka 2026, wakati huo unapokuwa naongea haupo tena vile ulivyo. Kama unanielewa sema haleluya, haleluya. Hautakuwa vile ulivyo. Hautakuwa vile ulivyo. Hautakuwa vile ulivyo. Kama unabisha, tukutane mwishoni mwa mwaka 2026. Tukutane mwishoni mwa mwaka 2026. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu sisi wote tutakuwepo. Mimi nilikwambia mwanzoni mwa mwaka 2025, nilikwambia mwishoni mwa mwaka 2025 wote tutakuwepo, na wote tupo, hatupo? Sisi wote tupo. Kwa nini? Kwa sababu neno hili linatoka katika kinywa cha Bwana. Neno hili linatoka katika kiti cha enzi ya kwamba hautakufa, utaishi, uyatangaze matendo makuu ya Bwana. Mwaka 2026, mwishoni mwa mwaka huu, mwishoni mwa mwaka huu itabidi kama ni kuwahi ibadani, uwahi mapema kwa ajili ya kuwahi parking pale nje. Kwa nini? Kwa sababu parking zitakuwa hazitoshi. Mimi sinasema tu, wewe unajiona sasa hivi unaumwa, unawaza mwezi wa pili utakuwa bado mgonjwa, unawaza mwezi wa tatu utakuwa bado mgonjwa. Leo tunakwenda kuyavunja matukio ya kichawi, matukio ya kishetani, alafu utasimama kwenye afya yako. Alafu itakapofika mwezi wa pili unaanza kujiona unaenda kwenye biashara. Itakapofika mwezi wa tano unajiona biashara imekuwa. Itakapofika mwezi wa 8 unaanza kujisikia ndani, si ninunue hata ka EST, ninunue basi hata ka Jiandae.
Watu watakuwa wanakuja ibadani asubuhi mapema ili kuja kupaki karibu na gari ya askofu. Kwa sababu kama nimesema utakuwa na gari na mwisho wa mwaka ukawa nayo, inabidi huo unapaki jirani na mimi hapa. Mashujaa na watu wa protocol, parking reserved ni askofu tu. Yaani parking yangu mimi ipo. Sasa wewe mwingine utaenda kupaki kule kwenye mashine kule au barabara ya lami, kwa sababu barabara ya lami nayo inapita pale chini. Tukiona kumeshindikana kabisa, si tunahama. Si hapo mjini kuna viwanja havijajengewa chochote, vikubwa tu, tatizo vinauzwa bilioni 1 na watu wenye hela, si tutaenda kuvichukua tu. Haleluya. Unaendaga hotelini unauliza ugali na nyama ya kuchoma ni shilingi ngapi, kwa sababu ya mfuko wako. Muda unakuja hautakuwa unauliza bei za vitu. Unaenda dukani kwa mtu, unajipima gauni, unamwambia nifungie hili, alafu haulizi bei, yeye ndio anayekuwa wa kwanza kukwambia bei. Hebu sema mwaka 2026. Sisi twenye magari sasa hivi tunakwenda kuhama viwango. Haleluya. Unajua tatizo lako tu ni kutokuamini, na mtu asiyeamini amfurahishi kabisa Mungu. Lakini mimi siachi kusema kwa sababu wewe eti wewe hauamini. Mimi ninasema tu. Mimi ninasema tu. Mimi ninasema kwa sababu nimesikia mbingu ikiwa inasema. Ninasema kwa sababu nasikia mbingu inasema. Mungu ana haraka ya kubariki watu, na bahati mbaya Mungu afanye dili na mtu maskini. Kwa hiyo akitaka kufanya dili na wewe, ni mimi huyu huyu. Nataka nisogee hapa karibu unione na unisikie vizuri. Mungu anafanya kazi kwa kanuni za kibenki. Siku moja kama miaka 5 imepita, siku moja nilikuwa namuomba Mungu. Kwanza mtu mmoja alinifuata akaniambia, baba, naomba unipe hela. Nikamuuliza shingapi? Kama 500,000 hivi. Nikamwambia haina shida, ngoja nimuombe Mungu. Naye akaniambia eti nitakuombea Mungu akupe ili unipe. Nikawa nawaza kama unaweza ukaniombea mimi nipate hela, siombe Mungu azilete kwako moja kwa moja. Sasa ile kitu ikanisumbua sana. Yaani mtu amening'ang'ania kila siku ananiuliza, baba, nimefunga siku 3 kukuombea upate hela unipe. Nikamwambia sasa wewe si ilikuwa rahisi kumwambia Mungu tu akupe? Wakati ninatafakari jambo hilo, Mungu akaniambia kumwambia hivyo umekosea. Nikamuuliza nimekosea nini? Akaniambia Mungu anafanya kazi hivi. Ni wangapi ambao walishawahi kupeleka hela benki alafu hakuna kabisa charges zozote? Hakuna gharama yoyote ya kuweka hizo hela hata kama ni za kwako. Savings account unapeleka kule na bado mwisho wa mwezi wanakata, si ndio? Benki nyingine wanakata shilingi 2,000, zile benki za kwetu nyingine wanakata shilingi 5,000. Mwisho wa mwezi unaona tu akaunti yako imekatwa, hawakuombi. Yaani unapata kimessage tu shilingi 7,500 zimetolewa kwenye akaunti yako. Na ukichukua statement unaona shilingi 7,500 zimetoka, na kila mwezi wanakata. Kwa hiyo Mungu akaniambia mimi ninafanya kazi kama benki. Ukitaka kufanikiwa ni lazima ukubali hela za watu zipite kwako. Nikashtuka. Nikasema hii ina maana gani? Akaanza kunifundisha. Nikakumbuka kwenye kitabu cha Wahenga sura isiyojulikana, wanasema ukichukua maziwa ya mtindi ukaweka kwenye glasi, hata kama mtu akinywa yote, ile glasi itabaki tu na maziwa mle ndani. Na principle hiyo inaenda mpaka kwenye maji. Hebu niambie, ulishawahi kumaliza maji yote kwenye kikombe lisibaki hata tone?
Mtoto mmoja aliulizwa akiwa shuleni, ukitaka kuwa na mafuta taa kama hauna duka utafanyaje? Akamuuliza mwalimu wake, natakiwa kiasi gani? Akamwambia kiasi chochote tu. Akamwambia mbona rahisi hiyo, nitaenda dukani kwa mwenye duka, kwa Mangi kwa mfano, nimwambie nipimie mafuta. Akishanipimia najisachi mfukoni, namwambia nimesahau hela, yarudishe. Akiyarudisha lazima tone litabaki kwenye chupa. Mwalimu akashangaa, akasema wewe umejuaje? Akasema haya mambo ni marahisi tu, na hata maji una glasi yako kabisa kavu, ukitaka iwe na maji unamimina maji afu unayatoa, yatabaki tu katone mle ndani. Kwa hiyo ile ni kanuni gani iliyoanzishwa na Mungu? Kwa hiyo yule mtu alipokuwa ananiombea, Mungu akaongea na mimi akaniambia, mimi ninafanya kazi kwa kanuni hiyo. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa sana, omba watu wengi wakuombee upate hela, na ukizipata uwapelekee. Sasa ikaja sasa mimi nimepata 500,000, nikamwambia Mungu sasa nitampaje yote na mimi nina shida? Kwa hiyo nikajifunza, Mungu akitaka kukupa hela ya kumpa mtu au kumtolea Mungu 1,000,000, huwa hatoi 1,000,000 tu, huwa anatoaga 1,200,000, kwa sababu anajua na wewe una mahitaji yako binafsi. Kwa sababu mtu mwenye mahitaji anashindwa kuwa mwaminifu, sio kwa sababu eti Mungu hajampa, lakini Mungu anajua kuchukua 1,000,000 yote uliyoipata na watoto wako kule kindergarten wanadaiwa shilingi 200,000, haiwezekani. Kwa hiyo hilo jambo Mungu anakwenda kulifanya kwa kila mtu mwaka huu. Haleluya. Ni lazima ujifunze hiyo kanuni. Yaani ni kanuni ya kimungu. Eti mtu badala ya kumwomba Mungu ampe, anasema ninakuombea wewe upate unipe. Mungu aliponifunulia ile, nikatafuta hela nikampa. Lakini waza, ikija shilingi 500,000 inakuja 700,000. Sababu Mungu anajua akinipa 500,000 peke yake simpelekei huyo mtu. Tatatua kwanza matatizo yangu. Majeshi majeshi. Anasema ampakae mfalme mafuta ujipaka yeye mwenyewe mikononi kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajua atakapokwenda kuanza kuinua mashujaa, anajua nyumba yake itajengwa, viwanja vitanunuliwa kwa jina la Bwana. Mkifanikiwa kama kanisa kununua kiwanja cha shilingi 1,000,000,000, ujue mabilionea humu ndani wako sio chini ya 100. Mtu anayenielewa sema amen. Kwa sababu kanuni ya Mungu ndiyo hiyo, analeta hela ya kununua kiwanja akiwa anajua kabisa na ninyi mnayo mahitaji yenu. Ndiyo maana Yesu akasema msijisumbue, mtakula nini, mtavaa nini, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni analijua, anajua hilo hitaji. Kwa mimi nikiwa naongelea kanisa litakuwa, tutajenga, tutafanya nini, ninajua ya kwamba kabla hatujajenga mashujaa wengi humu ndani, matajiri wengi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hafanyagi dili na asiyokuwa na kitu. Alipotaka kuendeleza dili la mzee Abrahamu na Isaka, ilibidi ampe kwanza utajiri. Alipotaka kuendeleza lile dili na Yakobo, ilibidi Yakobo abarikiwe kwanza na Isaka, aende kule abadilishe utajiri wa Laban uwe utajiri wake, ndio baadaye anafanya na yeye dili. Yakobo anasema nalivuka mto huu na fimbo tu, sasa nimekuwa matua matatu. Kuna mtu anakwenda kugeuka kuwa matua matatu kwa jina la Yesu. Kuna mtu anakwenda kuongezeka mwaka huu, atakuwa matua matatu. Umevuka mwaka 2025 hauna kitu, utamaliza mwaka 2026 ukiwa na kila kitu. Kale katabia kakwenda hotelini, unauliza aka shilingi ngapi? Je, nikichukua aka hapa na mboga hii? Unakwenda tu unawaambia nichanganyie, niwekee hii na hii na hii na hii. Unakaa chini unakula, baadaye wanakuletea bili. Haleluya.
Oh, unakuta mpendwa anavunja ni restaurant za watu ambao hawajaokoka, nazivunja kwa jina la Yesu, nazipasua. Wakati mwingine unazitaja na majina, baadaye unamuuliza, wewe yule akifungiwa watu wa Mungu watakula, wanakula wapi? Kama hauwezi kwenda kula pale, angalau usiwafungie wengine, tuache sisi tukipata wageni wetu tunawapelekaga kule. Haleluya. Na vunja kwa damu ya mwana kondoo. Ya kwako iko wapi? Tunataka ukishavunja zote zile uwe nayo ya kwako mojawapo, ili tuje tule pale. Haleluya. Yaani tumejenga za kwetu, alafu baadaye unahamisha wateja na uhitaji kumbomolea. Ukihamisha tu wateja wakija kwako, yeye atafunga tu. Sasa unakuta mtu anaomba katika jina la Yesu, ninawapiga wote wanaomiliki mabasi. Wewe wakati mwingine kweli Mungu ametubariki na treni, lakini wakati mwingine na mambo mambo tunahitaji yale mabasi. Kwa hiyo siku utakaponunua ya kwako, uhitaji sana kuomba eti wale wafunge. Kuna namna ukipata ya kwako, kuna namna, niambie nikuonyeshe namna. Kuna namna ya kutikisa misingi upate nafasi ukae pale. Kuna namna ya kuwavuta nyuma ukakaa mbele. Kuna namna ya kuwanyang'anya wateja ukasema mpaka la kwangu lijae ndio wenyewe watajaza. Sasa wewe unataka kuwafungia, alafu sisi tutakuwa tunaenda Moshi nyumbani kwetu kwa miguu. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo Biblia cha kwanza kabisa inaonyesha ya kwamba Ayubu alikuwa yuko vizuri, yuko na Mungu vizuri na ana mali ya kutosha. Sio mtu ambaye anaweza akamnyenyekea shetani au kumwinamia shetani ili apate mali. Kwa sababu watu wengine wameuza uzaliwa wao wa kwanza ili wapate tu chakula, wapate mkate. Wengine wameuza nafsi zao ili wapate hela. Kwa Biblia inatuonyesha jinsi Ayubu alivyokuwa, ili kwanza tuondoe ile fikra ya kwamba jamaa angeweza akafanya mkataba na shetani kupata mali. Na shetani alivyomfuata Ayubu hakumjaribu kwa habari ya mali. Haleluya. Hebu nenda sura ya pili. Kitabu cha Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko na humo. Hebu mwambie mwenzako, shetani huwa anatembea duniani huku na huku na humo. Yaani ukigongana naye kwenye kona zake akiwa anatembea tembea huku na huku na humo, akikutana na mali zako anabeba, akikutana na afya anabeba, akikutana, yani akiwa anazunguka zunguka huwa anazoazoa pia kila anachokiona. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, shetani akiwa katika mizunguko yake, akikuona apite mbali kwa jina la Yesu, na kuwekea alama ya damu ya Yesu. Shetani akiwa anatembea tembea duniani huku na huko, akupitie mbali. Akiona biashara yako apite mbali, akiona kazi yako apite mbali, akiona nyumba yako apite mbali, akiwaona watoto wako apite mbali, akikuona wewe apite mbali na afya yako kwa jina la Yesu. Eti anamwambia Mungu, nimetoka duniani kutembea huku huko na humo. Hana mwelekeo maalum, yeye huwa anaendaenda tu popote anapopaona. Cha msingi kuna vya kukwapua kwapua. Imeandikwa, amemeza mali naye ataitapika tena, Bwana ataitoa tumboni mwake. Kwa nini? Katika kupitapita duniani huku na huko, huwa wakati mwingine akikutana na afya ya mtu anaimeza, akikutana na biashara ya mtu anaimeza, akikutana na watoto wa mtu anawameza, akikutana na kazi ya mtu imestawi vizuri tu anaimeza. Leo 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 namtangazia vyote alivyovimeza atavitapika, kwa maana imeandikwa atavitoa tena tumboni mwake kwa jina la Yesu. Eti anatembea huku na huko, Hana kazi nyingine. Inawezekana katika kutembea tembea amepitia kwenye afya yako, amepitia watoto wako, amepitia ndoa yako, amepitia kazi yako. Leo tutamkomesha kwa jina la Yesu. Bwana akamuuliza, sina uhakika kama ingekuwa ni leo Bwana angekutaja wewe. Akamuuliza, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Kumbe shetani huwa anakwenda mbele za Mungu kumchochea chochea Mungu atuadhibu, kumchochea chochea ya kwamba nimemwekea magonjwa huyu kwa sababu alikosea yeye mwenyewe, nilimwekea magonjwa huyu kwa sababu alizini, nilimwekea magonjwa huyu kwa sababu amegombana na mama mkwe, nilimwekea magonjwa huyu kwa sababu anamchukia ndugu yake. Anamchochea chochea Mungu ili kwamba tuadhibiwe. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, ule uchochezi alioufanya utamrudia yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Tunaharibu leo uchochezi wake, kwa sababu Mungu kumbe anatuangalia, anajua ni kweli tulikosea, lakini yeye mwenyewe amesema na kusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote na ukomboa uhai wako na kaburi. Ndiyo, ni kweli tulikosea, uchochezi wake hauna nguvu. Kwa nini? Kwa sababu Zaburi 103 mstari wa 12, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo nilivyoziweka dhambi zako mbali nawe, sitazikumbuka tena. Ndiyo, ni kweli tulikosea, lakini wito wa Mungu kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18, aya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa kama theluji, zijapokuwa kama bendera zitakuwa kama sufu. Ndiyo, ni kweli umekosea, ndiyo ni kweli anachochea chochea, lakini Mungu akituangalia, Isaya 44 mstari wa 22, naifuta dhambi yako kama wingu, na yafuta maovu yako kama wingu zito. Ni kweli tumekosea, lakini Mungu mwenyewe anatutafuta. Najua shetani anachochea chochea ili wewe mwenyewe unakosa ujasiri wa kwenda mbele za Bwana. Umesahau katika Isaya sura ya 43 mstari wa 25 anasema, mimi naam, mimi ndimi ninayekusamehe maovu yako kwa ajili yangu mwenyewe. Sasa kama Mungu ananisamehe kwa ajili yake, wewe shetani mbona unachochea chochea? Hebu sema apigwe, apigwe. Anatafuta tu sababu ya kuchukua afya yako. Na mimi nasikia kiti cha enzi kinasema hatapata hiyo sababu kwa jina la Yesu. Anatafuta sababu ya kuchukua mali yako, hatapata hiyo sababu kwa jina la Yesu. Anatafuta sababu ya kuchukua mume wako, hataipata hiyo sababu kwa jina la Yesu. Anatafuta sababu ya kuchukua afya yako, hataipata kwa jina la Yesu. Reka parabashata. Hebu sema fyeka. Shetani akaanza kubishana na Bwana, anamjibu anamwambia eti shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wa Bwana. Haleluya! Watu wangapi ambao wameugua na hawajamkufuru Bwana? Na mimi leo ninataka nimwombe Mungu, kama watapigwa na shetani kule nje, wakimbilie kwenye mlima wa makimbilio hapa. Kama wakipigwa na shetani kule nje, wakikimbilia kwenye madhabahu hii, Bwana anyoshe mkono awaponye kwa jina la Yesu. Waliokosea na ambao hawajakosea, waliopigwa kwa sababu yoyote, ninaagiza leo kwenye anga na kwenye ulimwengu wa roho, wote watakaopigwa kule nje waje wakutane na Bwana mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu alichubuliwa kwa maovu yetu, alipigwa kwa sababu ya makosa yetu, adhabu ya mauti yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake Yesu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu akiwa msalabani Amepigwa siku ile usiku mzima, amepelekwa kwa Pilato, akapelekwa kwa Kaisari, akapigwa mijeledi, akavikwa taji ya miba. Siku ya Ijumaa, siku ile ikafika mpaka kuanzia asubuhi, amepelekwa Kalvari, akapelekwa penye fuvu la kichwa pale. Alipokuwa Kalvari pale, wakampandisha msalabani. Wanafunzi wake wote wamekimbia, wazazi wake, mama yake yuko kwa mbali anamwangalia. Biblia haiongelei sana habari za Yusufu baba yake, kwa maana hatujui alikuwa wapi wakati huo. Wanafunzi wake wamekimbia, wamebaki watu kwa mbali wanaomboleza. Yesu akakaa msalabani asubuhi, akakaa pale saa 4, akakaa pale saa 5, akakaa pale saa 6, akakaa pale saa 7, akakaa pale saa 8. Ilipofika saa 9, giza likashuka katika nchi kuonyesha ya kwamba mwamba anakaribia kusamehe dhambi ya ulimwengu, ikiwa naonyesha mwamba anakaribia kuimaliza kazi. Ilipofika saa 9, giza limetanda katika nchi, pazia la hekalu likapasuka katikati, watu wakapaona patakatifu patakatifu. Watu ambao walikuwa hawawezi kwenda mbele za Mungu na kuomba wakapata kibali cha kwenda mbele za Mungu na kuomba. Watu waliokuwa hawajasamehewa dhambi wakapata msamaha wa dhambi. Watu ambao walikuwa hawajapona magonjwa wakaanza kupona magonjwa yao. Waliokuwa wamekufa wakaanza kufufuka. Biblia inasema ilipofika saa 9, mwana wa Adamu, mwamba wa miamba, Bwana wa mabwana, mwanaume wa wanaume, akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, mambo yote yakaisha. Cheni za kuzimu zikaanza kukatika, minyororo ya mauti ikakatika. Biblia inaniambia ikapasuka makaburi, ikafufuka miili ya watu wengi, wakawahi kwenda Yerusalemu. Leo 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 yule mwamba aliyevunja kamba za kuzimu, jina lake linatenda kazi leo. Ndio maana imeandikwa, Yesu aliidharau aibu, naam aibu ya msalaba, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Na kwa jina la Yesu asubuhi hii ninanena, kwa jina hilo ninatangaza magonjwa yamepita, tazama imekuwa wakati mpya. Kuna nyakati ulilia, kuna nyakati ulikuwa uso wako umejaa machozi, kuna wakati maji yako ya kunawa uso yalikuwa ni machozi. Mimi ninatangaza msimu mpya wa kicheko, natangaza msimu mpya, natangaza msimu mpya usiokuwa na mateso, msimu mpya usiokuwa na magonjwa, msimu mpya wenye afya, msimu mpya wenye furaha, msimu mpya. Haleluya! Kwa nini aliyachukua masikitiko yetu? Kwa kupigwa kwake, anasema adhabu ya mauti yake, sio adhabu ya magonjwa, adhabu ya mauti. Sisi tulitakiwa kupigwa tuuawe kwa sababu ya dhambi tulizozitenda. Lakini hebu waza tu, hata mnyang'anyi aliyekuwa msalabani, mmoja upande wa kulia, mmoja upande wa kushoto, mmoja aliposema Bwana Yesu naomba unikumbuke, akamwambia amen, amen nakwambia leo hii utakuwa pamoja na mimi paradiso. Je, sisi tulioitwa kwa jina lake, wote waliompokea, Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndiyo wale waliozaliwa kwa namna ya Roho na sio kwa mapenzi ya mwili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, ingawa ulimwengu haututambui. Mimi nataka nikwambie leo, usiangalie watu, usisubiri watu wakukubali. Kwa nini hawatakubali? Dunia imejaa wivu, marafiki zako wamejaa wivu, maadui zako ni wengi. Ukiisha kujua jinsi ulivyo, unapiga hatua, unasonga mbele, unasonga mbele na Bwana Yesu. Anga wenyewe wakisema potelea mbali, wacha waseme, wakichukia potelea mbali, wacha wachukie. Ninachokijua mimi ni mwana wa Mungu, na sio mwana wa Mungu kwa sababu ni mtakatifu.
Kwa sababu ya pendo lake. Kwa nini? Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Hauitwi mwana wa Mungu kwa sababu unaomba sana, hauitwi mwana wa Mungu kwa sababu ulitubu dhambi jana, hauitwi mwana wa Mungu kwa sababu wewe ni mtakatifu, hauitwi mwana wa Mungu. Kwa nini? Tulivyokuwa tungali bado wenye dhambi, yeye akashuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kutuokoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Retarabashatalalaboria. Rekaparabashandarabasetelele. Rabusandalaba. Yule mzee Kibogoyo kazi yake ni kuchochea chochea. Mzee Kibogoyo kazi yake ni kusimama mbele za Mungu kumwambia amekosea tena, amekosea tena. Ndio maana sasa mzee Yohana akiwa anajua jambo hilo, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 anasema, watoto wangu wadogo ninawaandikia haya ya kwamba mtu asitende dhambi, lakini hata kama mtu akitenda dhambi, hebu sema hata kama mtu akitenda dhambi, sema tena hata kama mtu akitenda dhambi, hata kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi ambaye ndiye mpatanishi wa dhambi zetu, na sio dhambi zetu tu, na dhambi ya ulimwengu wote, Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Tukienenda katika nuru kama na yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Haleluya. Ule ushirika wetu sisi, mimi na wewe, ndio unaotufanya tuwe na nguvu, tushikamane. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, utusamee dhambi zetu na kutuondolea uovu wetu wote. Lakini shetani yupo, wakati mwingine anakunong'oneza maneno fulani, unawaza ya kwamba mambo yangu yanaharibika kwa sababu ya dhambi niliyoitenda mwaka 2021. Mimi ninatangazwa asubuhi ya leo, haleluya, hata kosa ulilolitenda jana usiku, ukimlilia Bwana na kusema Bwana naomba unisamehe, na lenyewe linatupa mbali kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Kwa nini? Hiyo ndio kazi Yesu aliyokuja kuifanya duniani. Sasa Biblia inaniambia shetani eti akawa anamchochea, na Mungu anamwambia shetani, umeona Ayubu amesimama pamoja na kunichochea chochea, pamoja na kusema sema maneno, pamoja na kumchongea chongea. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, wale ambao wanakuchongea wakutane na mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Unachukua hatua, unasonga mbele. Kwa nini? Ukisubiri wakutie moyo, wengine wana mioyo mibaya, wakikutia moyo watakuongezea kamzigo. Ngoja nikwambie jambo, sema wale unaotarajia wakubembeleze huwa hawalii tu mbele yako, na wenyewe wana machozi yao mengi kuliko ya kwako. Kabla haujalalamikia mama yako kuhusu ndoa yako na mume wako, jinsi mume wako alivyo mkorofi, muulize kwanza mama, unaishije na baba? Sema akwambiage tu. Majeshi majeshi. Haya, muulize mama, wewe mzee anakutenda mema? Na umwapishe, umwambie nakuapisha kwa jina la Yesu. Akwambie ukweli. Atakwambia mwanangu, ndoa ni kuvumilia. Mpaka tumefika hapa, tumekulea, umekuwa mtu mzima, ni milima na mabonde. Alafu wewe unawaza kuacha ya kwako. Jamaa tu kakwambia wewe unafanana na mama yako. Sisemi ya kwamba ukubali kutukanwa, ila kuna watu unapokwenda kuwaomba ushauri na wenyewe wanahitaji ushauri. Ni bora kukaa miguuni kwa Bwana Yesu akushauri kupitia neno lake. Mshauri wa ajabu anaongea, Bwana wa Bwana anaongea. Maana yeye amezaliwa, wanasema roho ya shauri itakuwa juu yake, roho ya hekima na maarifa.
Ninapokuwa naongea na wewe, naongea maarifa kutoka kwenye kiti cha enzi. Sikiliza ushauri wa Bwana. Shetani amekwenda kwa utajiri. Kwanza akaenda kwa Mungu kamsemea. Mungu anamwambia yule jamaa ananipenda. Anasema sio kwamba anakupenda tu bure. Tumejaribu kupiga afya tumeshindwa. Tumejaribu kupiga punda tumeshindwa. Tumejaribu kupiga ngamia tumeshindwa. Tumejaribu kupiga nyumba yake tumeshindwa. Je, anakupenda bure? Mungu akamwambia nenda kamjaribu Ayubu uone kama atanikufuru mimi. Kilichotokea kwenye hii sura unaijua. Siku ya kwanza tu kondoo zake zinachungwa mahali, akaja mtu anasema moto umeshuka kutoka mbinguni. Kwa ukiangalia kwa kawaida tu ni kama vile moto umeshuka, baadaye moto unashuka tena kwenye ngamia. Huu moto gani unaoshukaga kwenye vitu vyangu tu? Huu ni moto gani ambao unajua kuweka mipaka, ukishuka kwenye nyumba unakula afya yangu tu? Huu ni moto gani ambao hauendagi kwa majirani, unakuja kwenye hii nyumba tu? Vitu vya Ayubu vyote vimepigwa. Ayubu mwisho wa siku anasema eti mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nitarudi huko uchi. Bwana alitoa na Bwana kale kamsemo pendwa,